Kumpumzisha. Wakati tukiwa bado na kumbukumbu za hawa wasanii wawili kuondoka, Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake ambayo sisi binadamu inaweza kuwa vigumu sana kuyakubali na kuyaelewa, kwa sababu bado Mwingira alikuwa ni kijana mdogo na hakuna aliyetarajia kwamba leo tungekuja kumzika. Lakini sisi kwa imani tunasema mapenzi ya Mungu yatimizwe.
Amen.
Poleni sana kwa msiba huu mkubwa sana. Familia tutakwenda kuifariji tukitoka hapa. Tutakwenda nyumbani kwa mama, na pale ndipo vile vile tutawasilisha rambirambi zetu zote za chama. Pamoja na kuwa Mwingira ametutoka, yeye ametangulia roho yake na mwili wake tuliopumzisha hapa Litwapasi, lakini sauti yake itaendelea kusikika kizazi hata kizazi. Wengi tunamkumbuka na wimbo wa wakati wa kampeni, Tundu Lissu wapeleke chaka mchaka, wapeleke kikamanda chaka mchaka, mbeba maono wakimbize mchaka mchaka, ule kizuri cha jiuza kibaya cha jitembeza, chama kimekuamini kupeperusha bendera. Sauti ile ilikuwa inaomba kura kuliko hata pengine wakati mwingine hotuba za viongozi wengine. Tulipoingia kwenye kampeni hii ya no reforms no election, kwamba bila mabadiliko hakuna uchaguzi, nikawaelekeza kundi la wasanii wa chama wanaitwa A4C, Artists for Change, wakusanyike watengeneze wimbo kwa ajili ya kueneza ujumbe wa mabadiliko, ujumbe wa kutaka uchaguzi huru na haki. Kipaji cha Mwingira kilikuwa kikubwa, wakati wengine bado wanazunguka zunguka kutunga na kupendekeza, yeye mapema sana akatunga wimbo, akaenda nao studio, ukatoka wimbo wa No Reforms No Election. Wimbo ule ambao ameuimba Mwingira na ni wimbo wake wa mwisho wa mwisho mwisho wa mwisho tuseme, kabla hajafariki. Ni wimbo wa mwisho kabisa kabla hajafariki. Wimbo ule ni hazina kwetu, na niwaombe wana Chadema tuendelee kuutumia wimbo ule katika mikutano, katika majumba yetu, katika mitandao, ili iwe sehemu ya mapambano. Na namna bora ya kumwenzi MC Mwingira ni kuendeleza kazi ya no reforms no election. No reforms no election. No reforms no election. Ndugu zangu, nimesema tu niseme machache hapa, ila kikubwa ni kwamba mosi, sauti ya Mwingira itaendelea kusikika katika mapambano yetu ya no reforms no election. Pili, niwaombe kwa kuwa amefariki akiwa bado kijana anayetegemewa, kupitia Chadema Family.